Watu wengi wamekuwa wakimtupia lawama huyu blaza ambaye ameoa mwanamke ambaye inasadikika kwamba amemzidi umri miaka zaidi ya 38. Lakini watu wengi wanapendaga sana siku zote kutupia lawama. Unapokuwa unatupia lawama, hebu jaribu kukumbuka nyuma. Wewe unayelaumu umefanya nini? Pengine hata hujaoa. Wewe unayetukana umefanya nini? Pengine hata hujaolewa. Na siku zote wahenga wanasema kwamba kunya anye kuku akinyabata kahalisha. Sasa watu wengi wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na huyu blaza ambaye ameoa, amefunga ndoa na baby baby. Sasa watu wengi wamekuwa wakimsema huyu mwanamama, au wengi wamekuwa wakimsema huyu blaza kwamba hapa bwana, kama kuna kitu kimekosewa kiaina fulani. Lakini tukumbuke kwamba maandiko yenyewe yanasema kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana, huwezi kumzuia Mungu chaguo lako. Kwa hiyo nyinyi mnaolaumu hamuwezi kupinga chaguo la Mungu kwake huyo blaza, na msipende kulaumu tu bila kutafakari. Na wengi ambao mnalaumu pengine hamjaoa, na wengi mnaolaumu pengine hamjaolewa. Tujaribu kurudi nyuma kutafakari wapi tunaenda na wapi tunatoka. Ndoa zipo na zitaendelea kuwepo, tulizikuta na tutaziacha. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kusapotiana. Mtu anapokuwa anaoa, anaolewa, msapoti, usipende kumtukana na kumkashifu kwa yale maneno ambayo kidogo yanampa headache na kusababisha kwamba mambo fulani yanakuwa yanamuumiza kwenye kichwa chake. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitupia maoni mbalimbali ya kumtukana huyu mwanamama ambaye ameolewa na huyu kijana. Kwa nini watu wanapenda kumtukana? Kwa nini watu wanapenda kutukana watu ambao wanafanya uamuzi mkubwa kama huu? Kwa nini mtu inafika muda unaamua kutukana kwa watu ambao wanafanya uamuzi kama huu? Wewe unayetukana umefanya nini? Wewe unayetukana umefanya nini? Jaribu kutafakari, jaribu kutafakari unatoka wapi na unaelekea wapi. Na wahenga wanasema kwamba kabla hujamtupia lawama mwenzako, tafakari kwanza. Usipende kumtupia mtu lawama bila kutafakari kwa nini unamtupia lawama. Na ukiangalia watu wengi sana ambao wanatumia vibaya mitandao ya kijamii ni vijana. Vijana wengi ndio wamekuwa wakitukana mitandaoni. Vijana wengi ndio wamekuwa wakitukana mitandaoni, kwa sababu huwezi kukuta mzee mtu mzima na akili zake ameshika smartphone lake kubwa na kuanza kutukana mitandaoni, kutoa comment chafu, kutoa maoni ambayo hayapendezi. Hiyo kidogo inakuwaga ngumu sana, lakini vijana tumekuwa tuna kasi kubwa sana. Lakini vijana tumekuwa tuna kasi kubwa sana ya kutumia mitandao vibaya. Wengine mnatukana. Kwa mfano huyu blaza ameoa. Sasa kama ameoa mwanamke amemzidi umri, kitu gani ambacho wewe kinakuumiza? Na wewe tafuta mtu wako ili uweze kuoa, na wewe tafuta mtu wako ili uweze kuolewa. Kwa nini watu wengi sana wanakimbilia kulaumu bila kutafakari? Bana, watu wengi wamekuwa wakimtupia lawama huyu blaza ambaye inasadikika amemuoa mwanamke ambaye amemzidi miaka zaidi ya 38. Lakini kabla hujatukana, hebu jaribu kutafakari. Wewe unayetukana unaweza ukashangaa hujaoa, na wewe unayetukana unaweza ukashangaa hujaolewa, kwa sababu kijana ameamua kufanya maamuzi yake sahihi. Ameamua kuvuta jiko, ameamua kuoa ili kuhakikisha kwamba kutuliza akili yake. Lakini pia tukumbuke kwamba unapokuwa unaoa ni moja ya njia pekee ya wewe kujiweka mahala sahihi, kwa sababu sasa hivi dunia imegeuka, dunia imechanganywa na mambo mengi sasa hivi, kwa sababu kuna magonjwa ya kila aina, kuna ukimwi, lakini pia kuna magonjwa mengi sana ambayo yamekuwa yakishambulia maisha ya binadamu, yamekuwa yakishambulia afya za binadamu. Sasa unapokuwa unaoa ni moja ya njia pekee ya kwamba unaenda kuwa mahala salama, kwa sababu unaenda kumiliki mke moja. Sasa wewe ambaye unamtukana huyo blaza kwamba kakosea kuoa, kamuoa mwanamke ambaye amemzidi umri, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria, unatukana sawa, lakini wewe umefanya kitu gani ambacho kinaonekana mbele za watu na wanakupongeza?
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.